Karibu katika Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Regina Mziwanda nikiwa mjini Dar es Salaam.
Nami ni Ron Clifford nikiwa hapa mjini Kampala, Uganda, kuendelea kukuletea yale yote yanayojiri taifa hili likielekea katika uchaguzi mkuu hapo kesho.
Katika Amka na BBC asubuhi hii,
Rais wa Marekani Donald Trump atetea hotuba yake ya wiki iliyopita dhidi ya wafuasi wake akidai ilikuwa sahihi kabisa.
If you read my speech, and many people have done it, and I've seen it both in the papers, it's been analyzed, and people thought that what I said was totally appropriate.
Rais Yoweri Museveni athibitisha kufungwa kwa baadhi ya mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya mtandao wa Facebook kuwafungia washirika wa karibu wa rais katika mtandao huo.
If you want to take sides against when I heard about that, I told Mutuula, it's a police.
Na kama mnataka kutoa huduma kuegemea upande dhidi ya waasi wa NRM, hiyo kampuni haitaruhusiwa kufanya kazi nchini Uganda. Serikali imefunga mitandao ya kijamii, Facebook na mingine.
Not Facebook, those groups did not respond and I'm sure the government has closed the social media.
Nayo serikali ya mapinduzi ya Zanzibar yadhamiria kuyapa mapinduzi ya Zanzibar msukumo mpya wa kiuchumi.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji Phyllis Mwatee.
Naam, hujambo msikilizaji. Habari kuu asubuhi ya leo, Rais Trump ametupilia mbali hatua za kumshtaki kwa kuchochea shambulio baya lililofanyika katika majengo ya bunge wiki iliyopita kama uwindaji wa kisiasa. Akiongea kwenye ziara yake kwenye mpaka wa Mexico, amesema pia hakuna hatari yoyote kwamba utawala wake utamuondoa kabla ya Joe Biden kuchukua wadhifa wa urais wiki ijayo. Bunge la Marekani linajadili azimio rasmi la kumtaka makamu wa rais Mike Pence kumtangaza Donald Trump kuwa hana uwezo wa kutekeleza majukumu yake kama rais. Mbunge na mwanachama wa Democrat Mary Gay Scanlon ameelezea ni kwa nini anaunga hilo mkono.
This president remains a clear and present
Rais huyu bado ni dhahiri kuwa ni wa nchi maadam anaendelea kuwa madarakani.
so long as he continues to serve. The reality is that we all, even the most loyal political supporters, know that this president is unfit for office.
Ukweli ni kwamba sisi sote, hata wafuasi wake wale waaminifu wa kisiasa, tunajua kwamba rais huyu hafai kushikilia wadhifa. Rais mwingine yeyote angekuwa amejiuzulu baada ya kuona matokeo ya vurugu za siku ya Jumatano.
Any other president would then uncharacteristically resigned after seeing the bloody consequences of the actions on Wednesday.
Amesema kuwa ikiwa rais anaweza kukataa kukubali mapenzi ya wapiga kura kisha kuchochea vurugu na kutaka kusalia madarakani bila kupewa adhabu, basi demokrasia ya Marekani imepotea.
Wednesday's bloody attack proved that this administration is an imminent and continuing danger to our country, even in the waning days of this presidency.
Shambulio la umwagaji damu la Jumatano lilithibitisha kuwa utawala huu ni hatari kwa nchi yetu, hata katika siku za mwisho za urais huu. Ninaumia sana kwa sababu ya nchi yetu, lakini nimeamua zaidi kupigania kulinda demokrasia yetu.
I'm heartbroken for our country, but more determined than ever to fight to preserve our democracy.
Natoa wito kwa makamu wa rais Pence na baraza la mawaziri kufanya jambo sahihi.
I call on Vice President to do the right thing.
Watafiti nchini Brazil wanasema chanjo ya China ya CoronaVac ambayo inajaribiwa huko Sao Paulo ni zaidi ya asilimia 50 tu na haitoshi hata kuidhinishwa kisheria. Matokeo haya yanavunja moyo Brazil, kwani chanjo hiyo kutoka China ni moja kati ya mbili tu ambazo serikali imepanga kutumia. Brazil ni mojawapo ya mataifa yaliyoathirika vibaya zaidi ulimwenguni kutokana na virusi vya korona. Na tukisalia nchini Brazil, Rais Jair Bolsonaro amewataka wafuasi wake kubadili programu ya mitandao ya kijamii na kutumia ile ya Telegram. Bwana Bolsonaro ambaye ni mshirika wa karibu wa Donald Trump ametoa ombi hilo baada ya Twitter, Facebook na majukwaa mengine kadhaa ya kijamii kufunga kurasa za Donald Trump. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda, matangazo haya yanasikika kupitia Radio Karamoja, nchini Tanzania Radio Free Africa na vile vile Radio 1 na CGFM. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Muda mfupi ujao utaungana na mwenzangu Ron Clifford akiwa Kampala nchini Uganda kutuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na uchaguzi mkuu wa nchi hiyo ambao unatarajiwa kufanyika kesho. Kwa kuanzia, Rais wa Marekani Donald Trump amesema hotuba yake aliyoitoa wiki iliyopita akiwahimiza wafuasi wake kuandamana kwenye bunge la Congress ilikuwa hotuba sahihi kabisa. Hotuba hiyo ya Trump inaelezwa ilichagiza kwa kiasi kikubwa ghasia zilizotokea katika bunge la Marekani. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Baada ya kimya cha muda mfupi, hatimaye Rais wa Marekani Donald Trump ameibuka mbele ya vyombo vya habari na kusema maandalizi yanayofanywa ya kumshtaki katika bunge la taifa hilo ni mwendelezo wa mambo yasiyo na tija na inatia hasira kubwa. Baraza la Wawakilishi linajiandaa kuzingatia hoja yake ambayo inamtaka Trump aondolewe ofisini kwa kuwa aliwachocheza wafuasi wake kuvamia zilizopo ofisi za bunge. Rais Trump alipoulizwa ikiwa aliwashawishi kwa namna yoyote wafuasi wake kufanya ghasia kupitia hotuba yake, kwanza alisema hakuunga mkono vurugu hizo, lakini hakuna sababu ya kumlaumu kwa kile kilichotokea.
If you read my speech, many people have done it, and I've seen it both in the
Ikiwa unasoma hotuba yangu, na watu wengi wamefanya hivyo, iona jarida kuwa sahihi kabisa.
what I said was totally appropriate.
Katika hotuba yake huko Texas, Donald Trump amesema hana wasiwasi juu ya kuondolewa kwake ofisini kupitia kutumia kipengele cha 25 cha katiba ya Marekani, lakini kitendo hicho kitamrudia na kumtesa Biden na utawala wake. Bunge la Congress linatarajiwa kujadili azimio rasmi leo hii kumtaka makamu wa rais Mike Pence atumie kipengele cha marekebisho ya 25 katika kutangaza kuwa Donald Trump hana uwezo wa kutekeleza majukumu yake kama rais.
Naam, hatimaye sasa baada ya kumsikiliza Esther Luambano, tuelekee Kampala, Uganda, kwake Roncliffe Odit. Naam, naona mwenzangu Roncliffe Odit kidogo hapatikani. Tutakapoweza kufanikiwa kukutana naye, basi tutakuletea moja kwa moja matangazo kutoka Kampala nchini Uganda. Rais Yoweri Museveni wa Uganda amethibitisha kufungwa kwa baadhi ya mitandao ya kijamii baada ya kampuni ya Facebook kuwafungia washirika wa karibu wa rais katika mtandao huo. Mitandao ya kijamii imefungwa siku moja kabla ya zoezi la uchaguzi kesho, huku ulinzi mkali ukionekana katika mitaa ya jiji la Kampala na vitongoji vyake. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Rais Museveni amelaumu kampuni ya mtandao wa Facebook kwa kufanya shughuli zake nchini Uganda kwa kuegemea upande wa upinzani haikubaliwa hata kidogo. Museveni amesema hayo katika hotuba yake jana usiku kwa taifa kuelekea uchaguzi mkuu hapo kesho siku ya Alhamisi, baada ya kampeni za wagombea wa kiti cha urais kumalizika jana.
Now, the other day, some of the groups, I think it is called Facebook or something like that, decided to block the NRM
Juzi kundi moja, nafikiri linaitwa Facebook, waliamua kuwafungia wafuasi wangu wa chama cha NRM wakiwalenga. Na kwa nini mtu huyu anafanya hivyo?
message senders,
Niliposikia niliwafahamisha watu wangu kuwaonya kwamba kama mnataka kufanya kazi Uganda, toeni huduma sawa kwa kila mteja anayetumia mtandao huo.
targeting them. Why would anybody do that?
Na kama mnataka kutoa huduma kuegemea upande dhidi ya waasi wa NRM, hiyo kampuni haitaruhusiwa kufanya kazi nchini Uganda.
So when I heard about that, I told our people to warn the people say, please,
Nafikiri serikali imefunga mitandao ya kijamii, Facebook na mingine.
those Facebook and those groups did not respond, I hear. And I'm sure the government has closed the social media.
Rais ameendelea kuwaonya wale wote wanaotaka kufanya vurugu katika zoezi la uchaguzi au vitendo vya udanganyifu na kuwatisha wapiga kura. Amesema kwamba tayari amefanya mkutano na viongozi wa vikosi vya usalama vipo tayari kukabiliana nao.
Ugandans, be confident.
Waganda jiaminini, tuna kila kitu. Uchumi wetu uko imara, jeshi letu liko imara, na uzoefu wa idadi ya watu iko katika mpangilio. Nendeni mkapige kura, hakuna mtu wa kuwatisha. Mtu yeyote atakayejaribu kufanya hivyo, naye tutamwajibisha. Msiende kudanganya, tuna nchi safi imara, ambapo upigaji kura unajaliwa na ambapo kura inaheshimiwa.
Is respected.
Jana wakazi wa jiji la Kampala walishuhudia magari ya kijeshi yanayotumiwa katika uwanja wa mapambano zaidi ya 20 yakizunguka katika mitaa ya jiji la Kampala yakiwa na wanajeshi na kuleta wasiwasi kwa wananchi. Baadhi yao kuanza kutimua mbio kurudi makwao, wengine wakifunga biashara zao na kuondoka, huku upande wa upinzani ukidai ni njia ya kuwatisha wafuasi wao wasipige kura hapo kesho.
Watu wetu wagope kupiga ukura kwa usalama, sababu nchi yetu maneno yoyote ya civilian ni maneno ya polisi. Ndio polisi iko na responsibility kwa katiba yetu kuona usalama kwa nchi yetu, sio jeshi. Hiyo maneno wanajileta sababu wanataka watu wagope, sababu kama watu wanaona wajeshi lazima watagopa.
Zaidi ya Waganda milioni 17 kesho tarehe 14 wanapiga kura ya kumchagua rais na wabunge watakaowaongoza kwa kipindi cha miaka 5 kufuatana na katiba ya Uganda.
Ni Isaac Mumena kutoka Kampala, Uganda, na baadaye tutakapoweza kuungana na Roncliffe Odit tutaweza kukuletea kinachojiri kule Uganda na yale ambayo yameandaliwa.
Kwa sasa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imedhamiria kuyapa mapinduzi ya Zanzibar msukumo mpya wa kiuchumi. Akizungumza kwa mara ya kwanza katika maadhimisho hayo ya Januari 12 toka alipochaguliwa kuongoza visiwa hivyo, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi alisema mapinduzi ya kiuchumi ndiyo yatakuwa majibu ya changamoto zinazowakabili Wazanzibari.
Tunapaswa kuleta mapinduzi katika sekta ya uvuvi ili wavuvi wetu wavue kwa zana za kisasa. Tunapaswa kuleta mapinduzi katika kilimo ili wakulima wetu waongeze tija na kutuondolea utegemezi wa chakula kutoka nje ya Zanzibar, pamoja na kuinua zao la karafuu na mwani. Tunahitaji mapinduzi katika sheria, hali kadhalika mapinduzi katika sanaa na michezo.
Aidha amesema mapinduzi hayo ya kiuchumi yatawezekana iwapo kutakuwa na mazingira mazuri ya kukuza uchumi.
Ni azma ya serikali yangu kuvutia uwekezaji kutoka ndani na nje kuendeleza uchumi wetu. Lengo ni kuufungamanisha sekta za uvuvi, utalii na uchukuzi kwa kupanua shughuli za utalii. Tunataka kurudisha hadhi ya Zanzibar kama kituo cha biashara cha ukanda wa Afrika Mashariki. Njia ya pili, tunahitaji kuongeza ukusanyaji wa kodi ili tuweze kuendelea na ikibidi kupanua utoaji wa huduma za elimu, afya na nyinginezo.
Ni Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na kuangazia zaidi taarifa hiyo nimezungumza na mchumi ambaye ni mbunge wa Afrika Mashariki Dr. Abdallah Makame kutaka kufahamu katika kipindi hiki ambacho uchumi wa dunia umeyumba kutokana na virusi vya korona, na ukizingatia kisiwa cha Zanzibar kimeumizwa pia na hali hii kutokana na pia na uchumi wake kutegemea utalii, huku kila nchi ikipambania uchumi wake. Nikamtaka anieleze kwamba nakubaliana nami kazi kubwa inapaswa kufanyika kuweza kufanikisha hilo.
Ni kweli kazi kubwa inahitajika kufanyika, na ndio maana sasa hivi Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, nia yake na dhamira yake ni kuleta utendaji wa kazi hapa visiwani uwe uboreke, lakini uwe una malengo na malengo yake yanaeleweka ya katika kukuza uchumi wa bluu.
Sasa ukwepaji wa kodi ni tatizo katika nchi nyingi duniani na ubambikiwaji wa kodi kubwa ni malalamiko ya wafanyabiashara walio wengi na hata wengine kufunga biashara kutokana na hilo janga.
Ni kweli
Kama mchumi unalitazama vipi hili?
Hilo jambo ameliona na ni jambo ambalo amewaengeji watu wa sekta binafsi, na watu wa sekta binafsi tayari wameonyesha kwamba wana utayari kwa mazungumzo yao, wako tayari kushirikiana na serikali na kulipa kodi. Sasa kimsingi sasa hivi serikali pia inaelekea katika upande mwingine wa kuimarisha mapato kwa kuingiza mifumo ya kidijitali ili watu waweze kulipa kodi na zikaweza zikawa zinaonekana.
Sasa Dr. Makame, serikali mpya katika nchi mbalimbali mara zinapoanza kazi zimekuwa zikiainisha vipaumbele vyake katika kumletea unafuu wa maisha mwananchi wa kawaida, lakini mwishowe matarajio huwa ni tofauti. Nini kinahitajika kufanywa ili malengo yaweze kutimia?
Watu lazima wafate utaratibu. Kama kulipotea nidhamu, nidhamu lazima irudi. Kama kulikuwa na watu wamefanya utaratibu wa kufanya ubadhirifu, kutumia rushwa au kutumia vibaya madaraka, basi wale watu lazima wajibishwe.
Naam, ni mchumi na mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki Dr. Abdallah Makame akihitimisha mazungumzo nami. Naam, baada ya kuweza kuyasikiliza hayo na bado tunaendelea kuwatafuta wenzetu walioko Kampala, Uganda. Hivi sasa basi nimkaribishe Omari Mkambara kuweza kuzungumza nami kuhusiana kidogo dondoo za michezo, jinsi ambavyo tunaweza kuzipata.
Na asante sana Regina, na moja kwa moja nianzie pale England ambaye hatimaye mashetani wekundu wa Manchester United wamekwenda kileleni kwa mara ya kwanza tangu 2017 baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Burnley kwa goli la mkwaju wa voli uliopigwa na Paul Labile Pogba. United inaongoza ligi kwa alama 36 baada ya kuwa wamecheza michezo 17, wakati Liverpool iko nafasi ya pili kwa michezo 17 wakiwa na alama 33. Sheffield United kwa mara ya kwanza msimu huu umepata ushindi baada ya kuichapa Newcastle goli 1-0. Wolverhampton Wanderers pia waliendelea kuwa na siku mbaya hapo jana baada ya kuchapwa kwa goli 2-1 na Everton.
Leo kuna michezo miwili ya EPL itapigwa ambako Manchester City itakuwa inacheza na Brighton, wakati Fulham atakuwa akicheza na klabu ya Tottenham Hotspur. Lakini kule nchini Hispania kwenye La Liga, Atletico Madrid wameendelea kuwa vinara wa ligi hiyo kwa alama 41 baada ya ushindi wa jana usiku dhidi ya Sevilla wa goli 2 bila majibu, wakati Real Madrid wakiendelea kusalia kwenye nafasi ya pili kwa alama 37. Granada waliwachapa Osasuna kwa goli 2 bila majibu. Na kule visiwani Zanzibar leo kutapigwa mechi ambayo itakuwa ni dabi sasa, lakini dabi yenyewe ikifanyikia huko visiwani Zanzibar kati ya Simba na Yanga, hii ikiwa ni mechi ya fainali ya Kombe la Mapinduzi, na hii itakuwa ni fainali ya kuvutia sana kwa timu zote hizi mbili, kwa sababu hizi ni timu za wapinzani wa jadi. Lakini hatimaye pia meneja wa Tottenham Hotspur Jose Mourinho amejibu kauli ya kiungo ambaye anaondoka Arsenal Mesut Ozil kwamba yuko radhi kuacha mpira ikiwa atatakiwa na klabu ya Spurs. Mourinho akauliza, nani amekuambia Spurs inakuhitaji? Haya, Regina, ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.
Naam, asante sana Omari Mkambara.